Hujambo mtazamaji wa TVE, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu leo ikiwa ni siku ya 20 ya mwezi Julai katika mwaka huu 2024. Kutoka chumba chetu cha habari ni ukaribishe mimi Scholastica Mazula ambaye nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa, yale ambayo yamejiri kwa siku ya leo. Ungana nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia awakumbusha machifu nchini kufanya shughuli zao kwa mwongozo na misingi ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ujenzi wa nyumba 35 za waathirika wa maporomoko ya tope la udongo mkoani Manyara wafikiwa 70%. Na katika habari za kimataifa, jeshi la polisi Bangladesh latoa amri ya watu kutotoka nje.
Naam, mtazamaji, karibu na tuanzie huko Dodoma ambako hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Chifu Hangaya leo amezungumza na machifu wa Tanzania katika hafla iliyofanyika Chamwino Ikulu Dodoma, ambapo pamoja na mambo mengine amewakumbusha machifu kufanya shughuli zao kwa miongozo na misingi ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zaidi tuungane na Pendo Mangala ameandaa taarifa hiyo.
Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Dr. Samia amewataka machifu hao kuendesha shughuli zao kuendana na misingi ya kikatiba kwa kukuza misingi ya haki na umoja kwa watu wote, huku wakizingatia mila na desturi, kuhamasisha kutendwa kwa haki kwenye migogoro ya kijamii. Amewataka machifu kama viongozi wa kijamii wanaokubalika katika maeneo yao kusaidia kutatua migogoro inayotokea kwenye maeneo yao badala ya kusubiri serikali kuu au kuongeza mrundikano wa kesi mahakamani. Wasaidie jamii, lakini wajiepushe na mila zinazoshusha haki na utu wa mtu. Rais Samia pia amesisitiza matumizi ya R4 ambayo ni maridhiano, kustahimiliana, kufanya mabadiliko na kujenga upya nchi ili ziwasaidie kuongoza katika maeneo yao.
Machifu mko huko chini, unakwenda pahali unakuta kuna malalamiko mengi ya wananchi. Akitokea kiongozi wa chama au wa serikali ndio wananchi wanakimbilia. Kuna mambo mengi huko yanatokea. Tunaomba machifu tusaidieni, nyinyi kama viongozi wa jamii mliokubalika kule, migogoro mingine hii tusaidieni.
Kuhusu suala la matukio ya ukatili yakiwemo mauaji ya watu wenye ualbino, Rais Samia amewaomba machifu kuwajibika kwa kuwalinda watoto na kuzuia mauaji hayo kwa kuwaelimisha watu, hususan wanasiasa ambao wana imani za kupata madaraka kupitia viungo vya watu.
Niwaombe sana machifu wenzangu, twendeni tukawajibike, tulinde watoto wetu. Hakuna kabila hata moja ndani ya Tanzania hii, hakuna mkoa hata mmoja unaokubaliana na vitendo hivi, kuwa albino, sijui kukata viungo, sijui kufanyaje.
Awali akitoa risala ya machifu wote Tanzania, Chifu Nyamirondo Aaron Mikomangwa amempongeza Rais Samia kwa utekelezaji na uendelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo ya kimkakati, lakini pia wamemshukuru kutokana na kukamilika kwa sheria na kanuni zote zinazohusu umiliki wa nyara zinazotumiwa na machifu katika shughuli mbalimbali za uchifu ikiwemo mapambo ya machifu wa kimila.
Mtazamaji, kutoka jijini Mwanza, Emmanuel Meshak anaeleza kwamba naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko amesema kwamba hatua ya serikali kuwashirikisha wananchi katika uandaaji wa dira mpya ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 itasaidia kujenga umoja wa kitaifa, kwani dira hiyo itakuwa imeshirikisha makundi yote. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza.
Hayo yamesemwa jijini Mwanza na Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko wakati akifungua kongamano la kwanza la kikanda linalohusu maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 ambalo limehudhuriwa na makundi mbalimbali kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa kwa lengo la kutoa maoni yao.
Sasa ziko faida za kuwashirikisha wananchi. Moja, wananchi ikiwa watashirikishwa kwenye jambo hili ama kwenye mchakato huu, itajenga uaminifu na kukuza hisia za umiliki, yani ownership, kwa wananchi na wadau katika dira ya maendeleo. Watajiona ni sehemu ya mchakato na dira inahusu. Lakini mbili, itahakikisha dira inaakisi maono ya pamoja ya wananchi na makundi yote ya kijamii, kwa sababu wote watakuwa wameshiriki. Tatu, tutajenga umoja wa kitaifa na makubaliano ya nchi kuhusu vipaumbele tunavyovitaka. Lakini tutaongeza na kuchochea ahadi na ushiriki wa wadau katika kutekeleza sera muhimu na mageuzi kwenye nchi yetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo ametaja takwimu za makundi mbalimbali ambayo yamejitokeza kutoa maoni yao kwa njia ya simu na njia nyingine, ambapo jumla ya watu 1,054,000 wametoa maoni yao kwa njia ya simu, huku idadi ya wanaume ikiwa ni kubwa kuliko wanawake.
70% ya watu milioni 1 na zaidi waliotoa maoni yao kwa njia ya ujumbe wa simu ni wanaume na 30% pekee ni wanawake. Njia ya pili ilikuwa ni tovuti kama ilivyoelezwa, na mpaka tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu watu 11,454 walishatoa maoni, na hapa na wenyewe waliochangamka sana ni wanaume ambao ni 86%, wanawake 14%. Inafuatia usaili katika kaya. Timu yetu ilienda kwenye kila kaya ambazo zilichaguliwa kwa njia ya sampuli inaitwa random sampling, yani sampuli ya bahati nasibu. Hapa tuliwafikia nchi nzima watu 7,668.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria kongamano hilo wameshukuru serikali kwa hatua ya kuwashirikisha wananchi katika mchakato huo, huku wakitoa wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza kutoa maoni yao ili kukamilisha zoezi hilo.
Inatusaidia kutupa si mwanga wananchi hasa wa mji wa Mwanza kuwa kuangalia dira ambayo inatusaidia mwelekeo wa mwaka 2050 ambao unatupa mwanga na mikakati ya kujikwamua katika nchi yetu, hasa katika nyanja ya uchumi.
Sisi kama wananchi kushirikishwa juu ya swala zima la uchumi, dira ya uchumi ni jambo zuri, kwani tutakuwa na hakika katika miaka inayokuja ya kwamba tutapata uchumi, level za uchumi katika nchi yetu ule ambao tunauhitaji sisi kama sisi.
Asante mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu Emmanuel Meshaki kutoka Mwanza. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini TRCS limesema ujenzi wa nyumba 35 za waathirika wa maporomoko ya tope la udongo katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara umefikia 70% huku wakiwa katika hatua ya upauaji tayari kumalizia ujenzi na kukabidhi nyumba hizo zinazogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Tuungane na Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo katika kikao cha bodi kwa niaba ya rais wa shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania, mhadhini wa shirika hilo CPA Japhet Shirima amesema shirika hilo limeendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kusaidia jamii nchini, ikiwemo mradi wa ujenzi wa nyumba za waathirika wa maporomoko ya tope wilayani Hanang mkoani Manyara ili kuunga mkono hatua ya serikali ya ujenzi wa nyumba 108 za waathirika wa maporomoko hayo.
Tulisema kwamba tutajenga nyumba 35. Nitaka kuwajulisha tu kwamba zile nyumba tayari mkataba ulishasainiwa, ujenzi umeshaanza na nyumba zile sasa hivi zipo zimeshakamilika kwa zaidi ya 70%, tayari zipo katika hatua ya upauaji, nyingine tayari zimeshaezekwa. Kwa hiyo na mpaka sasa tunategemea ujenzi huu utagharimu zaidi ya bilioni 1 hadi utakapokamilika. Kwa hiyo tunaendelea na ufuatiliaji. Ni ishukuru management kwa kuendelea kusimamia ujenzi wa nyumba hizi na tunaamini kwamba zitakamilika kwa wakati ili pia zisije ikatokea zile za serikali zimekamilika mapema zaidi na za kwetu zikawa zimechelewa, ili hata viongozi watakapoenda kule kuzikabidhi nyumba zote zikamilike kwa pamoja.
Katika hatua nyingine, Shirima amesema shirika hilo litakuwa mwenyeji wa mkutano wa nchi 34 za ukanda wa bahari ya Hindi na kanda ya Afrika Mashariki utakaofanyika mwezi Septemba mwaka huu mkoani Arusha.
Tunategemea kupata ugeni wa mkutano wa FRC net, vile ni kanda ya ambayo itashirikisha vyama vya Red Cross vya Afrika Mashariki na upande ukanda wa bahari. Mkutano huu tunategemea utafanyika kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu, na kama maandalizi yataendelea vizuri tunategemea unaweza ukafanyikia Arusha.
Hata hivyo, shirika hilo limethibitisha viongozi wa ngazi ya juu wa shirika hilo ambao ni rais na katibu wa shirika hilo kwenda mjini Geneva kushiriki katika mkutano wa kikatiba wa 34 utakaohudhuriwa na viongozi wa serikali na wanachama wa shirika la Msalaba Mwekundu ulimwenguni.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo.
Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amewataka wakulima kujisajili kwenye mfumo wa ruzuku ili kurahisishia serikali kuleta pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea kulingana na idadi ya wakulima kwenye eneo husika. Tuungane na Neema Hussein ambaye ameandaa taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi.
Bashe ameyasema hayo wakati akizungumza na wakulima katika kijiji cha Mwamkulu kilichopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi alipofika kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa skimu ya umwagiliaji Mwamkulu, huku mkurugenzi mkuu Tume ya Umwagiliaji Tanzania Raymond Mndolwa akidai 50% ya bajeti ya serikali kwa mwaka huu wa fedha imewekwa kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Niwaombe, serikali inapotangaza tangazo kwamba ni wakati wa wakulima kujisajili, nendeni mkajisajili, kwa sababu msipojisajili, mfano mbolea ilikuwa inauzwa 140,000, si ndio jamani? Serikali ikatoa ruzuku ikawa shilingi 70,000, ikawa shilingi ngapi? 70,000. Usipojisajili maana yake wewe umekubali kupoteza ile ruzuku uliyopewa na serikali ya shilingi 70,000.
Ukifuatia bajeti ya serikali ya mwaka huu ambayo ni zaidi ya trilioni 1, 50% ya bajeti hiyo iko kwenye Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kuendeleza skimu zote. Mkoa wa Katavi pamoja na skimu hizo 29 zilizotajwa, lakini kuna ujenzi wa skimu kubwa kwa mwaka huu wa fedha mbili ambazo thamani yake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni zaidi ya bilioni 51. Hizi ni fedha nyingi ambazo serikali ya awamu ya sita imewekeza kuwawezesha wakulima wa eneo hili waweze kulima, lakini kuongeza mnyororo mzima wa uzalishaji.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka wakulima kuepuka migogoro inayoweza kukwamisha miradi ya umwagiliaji, huku wakulima wakidai kukamilika kwa mradi huo kutasaidia kuwa na kilimo cha uhakika.
Epukeni migogoro mbalimbali inayoweza kukwamisha ujenzi na ukarabati wa miradi hii ya umwagiliaji na inayoweza kukwamisha kilimo cha umwagiliaji katika maeneo yenu. Kama kuna swala halijaeleweka, watendaji wa vijiji wapo, watendaji wa kata wapo, afisa tarafa yupo, mkuu wa wilaya yupo. Zungumzeni, eleweshaneni na miradi hii iendelee vizuri bila kuingiliwa na vikwazo vya aina yoyote ile. Lakini swala lingine, wakurugenzi watendaji ambao ndio wanufaikaji wakubwa kwenye maeneo yenu, mjifunze na nyie sheria, kanuni na taratibu, na muhakikishe mnashirikiana kikamilifu na Tume ya Umwagiliaji katika maeneo yenu ili miradi hii ya umwagiliaji iweze kwenda vizuri na isimamiwe vizuri na kuweza kutekeleza kazi zilizopangwa.
Changamoto tunazokabiliwa nazo ni kilimo kisichokuwa cha uhakika. Mvua zinapokuwa zimenyesha, mitaro inajaa, tunaharibikiwa mashamba, kwa hiyo maji yanakuwa hayako kwenye utaratibu, wakandarasi kuwa na tozo kubwa nje na tozo ya serikali, na ng'ombe kuja kuharibu miundombinu.
Tunaipa shukrani kubwa sana serikali kwa sababu tutakapokuwa na mradi huu tutakuwa na uhakika wa kulima misimu miwili, msimu wa masika na msimu wa kiangazi.
Asante sana Neema Hussein na taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Kwingineko mtazamaji, Tanzania kupitia kituo cha uwekezaji TIC kwa kushirikiana na taasisi ya uwekezaji ya China wamesaini makubaliano ya ushirikiano wa uwekezaji ambapo watatekeleza miradi mbalimbali ikiwemo kwenye sekta ya viwanda, madini, ujenzi pamoja na utalii. Taarifa hii tunaungana na mwanahabari wetu Recho Chacha.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa TIC Gillette Terry wakati akizungumza kwenye hafla ya kusaini makubaliano hayo yaliyolenga kuvutia uwekezaji mkubwa nchini kutoka China. Aidha, amebainisha kuwa makubaliano hayo yameenda sanjari na kongamano lililowakutanisha wadau mbalimbali wa uwekezaji kutoka China na Tanzania, zikiwemo kampuni kubwa 26 za Kichina, huku akitoa wito kwa Watanzania wenye miradi ya uwekezaji kupeleka miradi yao TIC ili kufanya ubia na kampuni hizo.
Kusaini makubaliano ya ushirikiano kati ya kituo cha uwekezaji TIC na taasisi ya Yingke ambayo ni kampuni namba 1 kwa huduma za kisheria nchini China. Ni kampuni ambayo ina wanasheria zaidi ya 55,000 na makampuni zaidi ya 1,500,000 ambao ni wateja wao kule nchini China. Na kwa namna rahisi ya sisi kupenya kwenye soko la China ni kushirikiana na wadau kama hawa ambao wako nchini China, wanatoa huduma kwa wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa kule, wakitusaidia kupeleka ujumbe wetu kwamba wanakaribishwa Tanzania kuja kuwekeza kutoka kwa wanasheria wao. Tunaona ni fursa kubwa kwa sababu wanaaminika na wanaweza kuleta haya manufaa nchini kwetu. Na tunalenga viwanda vya aina mbalimbali kuja nchini, lakini pia tunataka uwekezaji kwenye sekta kama madini, Lakini pia utalii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya watendaji wa taasisi ya Yingke Law Firm kutoka China, Mei Kisiangrong, amesema ujio wao Tanzania ni kufahamiana na Watanzania pamoja na kufanya tafiti, lengo likiwa ni kuhakikisha China inaongeza uwekezaji kutoka dola za Kimarekani bilioni 1 hadi dola bilioni 3.
另外呢，我们还签署了这个农业的这个现代农业非洲研究院的协议。那么下一步呢，我们会在坦桑尼亚设立这个盈科非洲现代农业研究院，对农业技术、人才培养和这个农产品的贸易和深加工啊，我们进行这个全面的提升。
Na mara hii tumejenga pia taasisi kwa ajili ya utafiti wa kilimo ili kushirikiana na Tanzania kwenye upande wa kilimo na kupata watu wahusika wazuri, kuwapatia mafunzo ili tunaweza kuwekeza nyingi za husika na kilimo.
Asante. Ni taarifa ya mwanahabari wetu Rachel Chacha, mtazamaji, kutoka Dar es Salaam. Katika jitihada za kupambana na majanga ya moto, mashamba ya miti na hifadhi za misitu, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, shamba la misitu Wino lililopo halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma imeendesha zoezi la utoaji elimu kwa wananchi jinsi ya kuzuia na kuepukana na majanga ya moto yanayosababishwa na shughuli za kibinadamu. Taarifa zaidi tuungane na Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma.
Akitoa elimu hiyo kwa wananchi wa kijiji cha Mtepa kilichopo halmashauri ya Madaba, mkuu wa shamba la miti la Wino Glory Fortunatus amewataka wananchi wa Madaba wanaojihusisha na kilimo cha miti kutumia mbinu sahihi za uzalishaji wa miti ili kuepukana na majanga yanayoweza kusababishwa na shughuli za kibinadamu. Aidha, amewataka wananchi kuwatumia wataalamu wa TFS katika kujifunza na kupata ushauri wa kilimo bora ili kiwaletee tija.
Ukiwa na shamba lako la miti, tenga kuanzia ekari labda 20, tengeneza barabara. Eka tena ekari zingine kama 5, yani kila ekari hata kama unazo 2, hakikisha zile eka zako za shamba 2 zimezungukwa na barabara. Itakusaidia ukipata changamoto izimike kwa wakati na isiathiri eneo kubwa. Kwa hiyo nyie kama wananchi tunaleta ujumbe huu kwamba tunatoa pia miche, sio vifaa tu. Ukiwa na shamba lako kuna wataalamu, ndio maana wako wengi hapa. Leo kama unahitaji mawasiliano utapata, ili kwamba hata ukiwa na shamba lako tuweze kukutembelea pia.
Dr. Joseph Kizito Mhagama ni mbunge wa jimbo la Madaba na mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameushukuru uwezeshaji uliotolewa na shamba la miti la Wino katika jamii ya wananchi wa jimbo la Madaba, huku akiwataka wananchi wa jimbo la Madaba kuona maendeleo yanayotolewa na shamba la miti Wino ni maendeleo ya wananchi wa Madaba, hivyo wanatakiwa kutumia fursa za uwekezaji zinazopatikana katika shamba hilo.
Wito wangu kwa wanamadaba, haya maendeleo yanayofanyika kwenye haya mashamba ya uhifadhi ni maendeleo yetu kwanza, kabla ya mtu mwingine yoyote. Yaani kwanza yanatunufaisha sisi wanamadaba, sio tu kwa kupata hivi vitu, lakini ni zaidi ya hapo. Wanamadaba wengi tayari tuna miti, lakini najua wengi tayari mnaendelea kupanda, na mhifadhi umetusaidia sana kupata miche kila mwaka.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya ya Songea Mtela Mwampamba amewaagiza viongozi wa vitongoji na viongozi wa vijiji halmashauri ya Madaba kusimamia sheria ndogo ndogo za utunzaji wa mazingira zilizotungwa na vijiji, huku kwa upande wa wananchi wameomba elimu ya uhifadhi wa mazingira iendelee kutolewa mara kwa mara.
Mwenyekiti wa kijiji pamoja na watendaji wa vijiji, naomba tuzisimamie vizuri kamati zetu za mazingira za vijiji ili ziweze kupambana na uharibifu wa misitu katika maeneo yetu. Sheria ndogo ndogo zipo, ninaomba sana viongozi wangu wa vijiji tuzisimamie zile sheria zetu ndogo ndogo ili tuweze kuepusha haya majanga na uharibifu wa mazingira.
Elimu kwa wananchi imekuwa ndogo ya uhifadhi wa misitu. Haki kubwa ni elimu kwamba hatujapewa elimu ya kutosha.
Asante Innocent Oromo na taarifa hiyo kutoka mkoani Ruvuma.
Jamhuri ya Indonesia imeahidi kuendelea kuwekeza nchini Tanzania katika sekta mbalimbali. Tujue zaidi na mwanahabari wetu Recho Chacha.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Stanislaus Nyongo amebainisha hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje wa Indonesia Pahala Mansur ambaye amefika nchini kwa ajili ya kukaribisha Tanzania kwenye kongamano la kibiashara kati ya Indonesia na nchi za Afrika, Indonesia Africa Forum. Aidha, amebainisha kuwa katika kukutana kwao wamejadili masuala mbalimbali ikiwemo nchi hiyo ya Indonesia kuja nchini kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji wa kilimo, uzalishaji wa nishati safi pamoja na uwekezaji kwenye masuala ya mitandao mbalimbali, viwanda na miundombinu.
Tumejadili mambo mengi ya kibiashara na hasa katika masuala ya uwekezaji. Tunakaribisha wawekezaji katika sekta mbalimbali ikiwepo sekta ya uzalishaji, sekta za kilimo, kwa maana ya sekta nyingine za kwa mfano sekta za uzalishaji wa energy, yani kwa maana ya uzalishaji wa nishati safi, lakini vile vile uwekezaji mbalimbali kwenye masuala ya mitandao, uwekezaji kwenye masuala mengine ya uzalishaji mbalimbali kwa maana ya uwekezaji katika viwanda pamoja na miundombinu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ugeni huu, tumejadili mambo mbalimbali na kwa kweli wameonyesha ushirikiano mzuri, lakini vile vile tumejadili hata ile swala jingine ambalo kuna kampuni ya Indonesia ambayo imewekeza zaidi katika uzalishaji wa mbolea inayotokana na gesi. Kuna uzalishaji ambao utafanyika hapa Tanzania, uzalishaji mkubwa ambapo wanakwenda kuinvest zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.2 kutoka Indonesia, kampuni ya kutoka Indonesia ambayo inakuja kuwekeza hapa Tanzania.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya nje wa Indonesia Pahala Mansur amesema wameandaa kongamano hilo la biashara na nchi za Afrika ili kuimarisha ushirikiano kwenye masuala ya uchumi hasa nchi ya Tanzania, huku akibainisha kuwa Indonesia inaendelea kuwekeza nchini ikiwemo kwenye sekta muhimu za mafuta na gesi, uchakataji wa madini na masuala mengine ya uzalishaji wa chakula. Kongamano hilo la biashara litahusisha majadiliano kati ya mawaziri wa sekta mbalimbali, wafanyabiashara wa Indonesia na wafanyabiashara wa mataifa mbalimbali ya Afrika hasa Tanzania.
Asante Recho Chacha na taarifa hiyo na masuala ya uwekezaji baina ya Tanzania na Indonesia. Unaangalia TVE mtazamaji, na hii ni TVE Habari, tukiendelea kuziangalia habari za kitaifa. Na sasa tuelekee huko jijini Mbeya ambako mkuu wa mkoa huo Juma Zuberi Homera amelilaumu jeshi la polisi kukamatwa kwa viongozi wa chama kikuu cha ushirika Kyela kutokana na kupotea kwa fedha zaidi ya milioni 400 za wakulima wa zao hilo. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya inaeleza zaidi.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera wakati wa kikao maalum kilichowakutanisha viongozi mbalimbali wa serikali, chama kikuu cha ushirika pamoja na wanunuzi wa kakao, ikiwa ni kufuatilia hatima ya mwenendo wa chama hicho.
Changamoto zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara kwenye chama chetu kikuu cha Kyela. Ilijitokeza mara ya kwanza zaidi ya milioni mia ngapi, tukawafukuza baadhi ya watu hapa. Saizi tena linajitokeza tena swala la milioni 441. Bado tuna chama hichi kinaitwa chama cha KYECU wilayani Kyela. Sasa tumewasiliana na Mheshimiwa Waziri pia, Mheshimiwa Bashe, naye ametoa baraka zake kwamba pamoja na mrajisi kwamba tuwachukulia hatua moja, mtakamatwa, lakini pia mtachunguzwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa nini hizi changamoto zinajitokeza mara kwa mara, ikiwemo na kufanya upekuzi wa kina kwenu kupitia miamala mbalimbali.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kyela Josephine Manase ameongeza kuwa wao kama wilaya wamezungumza na chama kikuu kuhakikisha wakulima wanapata fedha zao, huku mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya Magera Ndimbo amezungumzia namna baadhi ya viongozi wanavyoshindwa kutekeleza majukumu yao.
Tuliwaambia KYECU kwa sababu KYECU wao ni chama kikuu, tukawaagiza kwamba na wao wakae na mteja wao kutusaidia kama chama kikuu, kwa sababu wakulima wote wako chini ya chama kikuu, watusaidie kwa kumsaidia mteja wao kuona ni namna gani watampressurize ili aweze kupata hiyo hela ya kutatua hii changamoto ya mnada namba 3.
Watu wameshindwa kuperform wajibu wao, na hawa watu wametumia mpenyo huo huo, kwa sababu watu wanaangalia weakness, wakiangalia mpenyo ndio wanaotumia ndicho walichokifanya hapo. Lakini labda kama tungezingatia yale maelekezo ambayo tuliyatoa, kwa maana kwamba KECO Watimize wajibu wao. Hili leo tusingeongea hapa.
Hata hivyo, viongozi wa chama kikuu cha ushirika KYECU wamesema kuwa changamoto sio wao bali ni mtunza ghala, jambo linaonekana kama ni ukwepa matatizo hayo.
Wote tunakuwepo na makaratasi yetu yana sahihi za mameneja, yana sahihi ya mtunza ghala mwenyewe, yana sahihi ya afisa wa KECU. Swala la kusema sisi tunapata taarifa tu, hiyo ni uongo. Mtu anataka tu kuchomoka.
Kumaliza tatizo lisijirudie, mimi ninavyoona hizi competition za magari, shida nadhani ni shida hiyo, na kwamba tungekuwa na mtunza ghala mmoja, hizi tatizo lisingekuwepo.
Asante sana Daniel Smelta na taarifa hiyo kutoka mkoani Mbeya. Huko kanda ya Ziwa mkoani Mara, mkuu wa wilaya Tarime Kanali Maulidi Surumbu ameziagiza taasisi za maji ikiwemo RUWASA na MUWASA kushirikiana kuondoa changamoto ya ukosefu wa maji katika baadhi ya maeneo yanayolalamikiwa, mtazamaji, na wananchi wilayani humo. Lakini zaidi tuungane na mwanahabari wetu Musa John.
Ni katika kikao cha wadau wa sekta ya maji wilayani Tarime mkoani Mara, mkuu wa wilaya Tarime Kanali Maulid Surumbu anazitaka taasisi za maji wilayani hapa MUWASA na RUWASA kuhakikisha zinafanya kazi kwa ushirikiano ili kuondoa changamoto ya ukosefu wa maji katika wilaya hii ya Tarime.
Mbili zinazotoa huduma za maji kwenye wilaya yetu ya Tarime, MUWASA pamoja na RUWASA. Taasisi hizi kimsingi zinafanya kazi moja ya kutuletea maji safi na salama. Kwa hiyo nitoe rai kwa taasisi hizi kuendelea kushirikiana kwa karibu sana, kwa sababu changamoto za maji haziangalii taasisi, na wananchi hawajui kwamba kuna taasisi mbili. Wananchi wanataka kujua maji yanapatikana. Wananchi wamechoka kukaa muda mrefu bila kupata maji ya uhakika.
Katika hatua nyingine, mkuu huyu wa wilaya anasisitiza utunzaji wa vyanzo vya maji ikiwemo kupanda miti katika maeneo yote ya vyanzo hivyo, huku kaimu meneja wa RUWASA wilaya Tarime Mhandisi Mohamed Mtopa anakiri kupokea maelekezo haya.
Kama jamii litaendelea kutekeleza shughuli za kijamii kwenye vyanzo vya maji, basi ni dhahiri kwamba changamoto ya upatikanaji wa maji itaendelea kwenye halmashauri zetu mbili.
Kauli ya Mheshimiwa DC sisi kama RUWASA tunaichukulia kama chachu ya katika kuendelea kutoa huduma ya maji katika mji na vijiji vilivyopo ndani ya wilaya Tarime. Sisi na MUWASA ni wote tunatoka kwenye wizara moja na wote tunatelekeza jukumu moja la kumtua mama ndoo kichwani. Vile vile pia hii inaleta chachu kwa wananchi wa Tarime kuweza kupata huduma ya maji safi na salama pia.
Baadhi ya wadau wa maji nao wanazungumza.
Ni kweli pia kwamba kazi kubwa imefanywa sana na RUWASA na MUWASA, lakini bado stili tuna changamoto. Ukienda Sirari, ukienda Nyamongo, Nyamwaga na maeneo mengine yote,
Tulikuwa na changamoto kubwa sana, lakini kuanzia 23, 24 mpaka sasa naona huu mradi unaenda kuleta maendeleo makubwa sana.
Asante Musa John na taarifa hiyo mtazamaji kutoka mkoani Mara, ambayo mtazamaji inahitimisha TVE habari za kitaifa, na punde tutakuletea habari za kimataifa. Mimi ni Scholastica Mazula, ni kusii tu uendelee kuwa nasi na usiondoke.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Jeshi la polisi Bangladesh latoa amri ya watu kutotoka nje.